Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi anatarajia kuwa mgeni rasmi wa tamasha la Vumba linalotarajiwa kufanyika Desemba 31 visiwani Zanzibar. Tamasha hilo linatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Kizingo ambapo kutakuwa na michezo mbalimbali ikiwemo kula samaki aina ya jodari mwenye kilo 10 kwa viongozi mbalimbali wa serikali ya Zanzibar. Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Shabani Ali Othman amesema kuwa mbali na matukio hayo ya kimichezo, tamasha hilo limelenga kurejesha kwa jamii hususan kwa watu wenye mahitaji maalum visiwani Zanzibar.
Naitwa Shabani Ali Othman, waziri wa uchumi wa bluu na uvuvi Zanzibar. Tunaposema Vumba Festival, Vumba Festival ni tamasha kubwa la aina yake ambalo naweza kusema kwamba halijawahi kufanyika Zanzibar. Hii itakuwa ni mara ya kwanza. Na Vumba Festival maana yake ni nini? Tunatarajia ndani ya tamasha husika tutakuwa na utoaji wa samaki aina ya jodari, ulaji wa samaki wa aina ya jodari ambao amechomwa, na ulaji wa samaki pia aina ya jodari ambao utakuwa amepikwa na kusanifiwa. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni siku maalumu kwa wananchi wa Zanzibar kula samaki aina ya jodari pekee. Na sisi kama wizara kwa kushirikiana na wenzetu Kamisheni ya Utalii na ZBC tumekuja na hili wazo ili tu kupeleka message kwa jamii. Sisi Wizara ya Uchumi wa Bluu, mkumbuke ndio kada ambayo tunahusiana na wavuvi na changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni swala la soko, lakini pia wenzetu wa utalii changamoto kubwa walionayo, kwa nini wanaagiza samaki sana nje? Kwa sababu pengine hawana uhakika na upatikanaji wa samaki kwa ndani. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari umechukua hatua za kuwawezesha wavuvi kuvua na upatikanaji wa samaki wakubwa kwa kwenda maji mengi. Sasa sisi tunachukua platform hii ya Vumba ili kuwaonyesha sasa jamii, kujenga uelewa pamoja kwamba uwezo wa wavuvi wetu kuvua samaki aina jodari wakubwa na wa kila aina ya saizi upo, na tuwavute sasa wenzetu wa utalii, tuwahimize wajielekeze zaidi basi kununua samaki wa ndani waliozalishwa kwenye maji yetu ambao tunaamini ni fresh zaidi, hawajakaa muda mrefu, ili wavuvi wetu wawe na uhakika wa soko, lakini pia walaji pia wawe na uhakika na chakula samaki wanachokula kwamba ni chakula ambacho kimevuliwa ndani ya maji ya Zanzibar.
Sawa. Pengine tunataraji mgeni rasmi atakuwa nani, na umesema festival, kutakuwa kuna mashindano yoyote?
Kwa kweli tunataka kulifanya tamasha la aina yake na tumepata baraka za mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais. Baada ya kumpa wazo hili, basi ametupa blessing zake tuendelee, na ameridhia mwenyewe kuwepo kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo tunasema litakuwa tamasha kubwa kwa sababu pia uwepo wa mkuu wa nchi katika tamasha kama hili, sisi waandaaji, sisi tulokuja na mawazo, unatupa faraja kubwa sana kuona tumeleta kitu cha kuwaleta watu pamoja na mkuu wa nchi naye ametusupport. Lengo letu pia pamoja na mambo mengine kuhakikisha tunawagusa na tunawashika mkono wenzetu wa makundi maalum. Mtaona katika tamasha hili kuna kategori karibu tatu zinakwenda kuwanufaisha wenzetu wa makundi maalum. Nitoe wito kupitia foramu hii kwa wananchi wote wa Zanzibar, hasa wale wenzetu wenye makundi maalum. Hiyo ni siku yao, ni siku yao ya furaha. Mheshimiwa Rais anaenda kuwashika mkono tena kwa mara nyingine katika kitoweo, kuwapa samaki, tutawapa fedha, tutawapa mitungi ya gesi. Alimradi itakuwa ni wanamaliza mwaka katika furaha na wanauanza mwaka wakiwa na tabasamu.
Labda lengo la tamasha hili ni nini?
Lengo nimeshalieleza, labda tu nirudie kwamba pamoja na mambo mengine, moja ni kushajihisha soko la ndani la samaki na chuna ambao wanavuliwa na wavuvi wetu hasa katika eneo la utalii. Lakini jingine zaidi ni kuhakikishia wavuvi wetu soko, kwa sababu uhitaji wa samaki upo mkubwa, ndio inapelekea wenzetu kuagiza nje. Kwa sisi kama wizara ya kisekta lazima tuchukue initiative za kuonyesha kwamba soko lipo, lakini na bidhaa ipo. Tutawaweka pamoja wenzetu wanaomiliki mahoteli katika tamasha hili ili wajionee namna bora. Sasa kuna faida zingine nyingi ikiwemo hizo ambazo nimezisema za kushika mkono wenzetu wenye mahitaji maalum, kuwapa tabasamu, lakini wamalize mwaka na waanze mwaka wakiwa na furaha zaidi.
Mheshimiwa, maliza na mashindano ambayo yatafanyika.
Tunayo mashindano moja, tuna mashindano ya kula samaki mzima ambayo session hii itakuwa ni jioni. Na tunalenga nini? Tutawashindanisha mawaziri, tutawashindanisha makatibu wakuu, tutawashindanisha wakurugenzi na wakuu wa taasisi kama nilivyotaja, lakini tutawashindanisha pia wenzetu wa sekta binafsi. Na tumeweka 10 million Milioni 10 kwa mshindi atakayemaliza samaki mzima. Tutajadiliana kama kamati tuweke samaki wa kilo ngapi ambayo tunaamini mtu anaweza akamaliza alafu akalala siku nzima. Kwa hiyo atakayemaliza anachukua milioni 10, lakini baada ya kuchukua milioni 10 tumeweka sharti la milioni 7 zirudi kwa jamii. Kwa hiyo mtaona tena tunaenda kuwagusa wenzetu wenye makundi maalum kwa kuwapa tabasamu jipya la shilingi 500,000 kila mmoja, ambazo hizi zitatokana na washindi, ukiacha ile laki moja moja samaki pamoja na mitungi ya gesi ambayo tutaitoa kwa ujumla wake.